Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ulillahi wasallim illahumma taslima ila umi liqaillah wa ba'd. Watu wengi wamepiga simu na kuuliza kuhusu kitendawili cha yule mama ambaye aliambiwa na mumewe kutokana na swala la ngazi. Jibu lake, yule mama hakupanda juu wala hakushuka chini wala hakubakia pale pale, isipokuwa aliruka, alijirusha kutoka pale alipokuwa akadondoka chini. Wanawake wengi ambao wamepiga simu na walioandika meseji wameshindwa kuelewa kitendawili hiki, kwa hiyo wakaomba niwatatulie. Kwa hiyo jibu lake ni yule mama wa ngazi aliruka, alijirusha kutoka pale alipo, kwa sababu aliambiwa akipanda atakuwa kaachika, akishuka atakuwa kaachika, akibaki pale atakuwa ameachika. Kwa hiyo aliamua kuruka, na aliporuka mume wake alifurahi sana kuona anaye mke mwelewa, na akamwambia ikitokea Imamu Malik atakapokuwa hayupo kwenye mji wa Madina, basi wewe mke wangu unaweza ukawa ni mufti kwenye mji wa Madina. Sallu ala rasulillah, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wanawake wengi umeshindwa, hata baadhi ya wanamume pia walishindwa, hawakujua alifanyaje, lakini alijirusha. Bado tupo hapo hapo kwa mwanamke. Kisa kingine, mwanamke mwenye choyo, mwanamke mwenye choyo na si mtiifu, ndio kichwa cha habari cha somo letu. Mwanamke mwenye choyo muovu, yani tuseme hivyo, mwanamke mwenye choyo muovu. Kisa hichi kinaelezwa hivi kwenye vitabu, na hiki ujipime wewe ambaye ni mke uliye hapo, ambaye ni mume wa mtu, wewe mke ujipime, na we mwanamume pia ambaye ni mume wa mtu ujipime, mkeo yukoje? Kisa cha mwanamke mchoyo muovu. Kisa hiki kimethibiti kwenye vitabu, kinasema hivi: mwanamume alimwambia mkewe, mume alimwambia mkewe, insha Allahu taala tukiwa uhai na salama, kesho watakuja kututembelea baba yangu, mama yangu na familia yangu. Kwa hiyo nitakuomba utayarishe chakula chenye hadhi ya wageni ambao ni wazazi na ndugu zangu. Yule mke hakujibu, akakaa kimya. Asubuhi walipoamka, mume akamwambia, kuna kuku kwenye banda, nitamchinja, halafu utayarishe chakula ambacho kina hadhi ya wageni. Baba yangu anakuja na mama yangu anakuja na ndugu zangu wanakuja. Yule mke alifungua kinywa akamjibu mumewe, wazazi wako waje na ndugu zako watakula watakachokikuta chochote. Basi yule mume akaacha matumizi ya hali ya juu, gharama ambayo tunajua sisi katika nyumba chakula cha wageni kinakuwaje. Kwa hiyo akaondoka akaenda zake kazini. Ilipofika kama muda wa saa 5 alirudi tena nyumbani kwake, akakuta kuku hajachinjwa na chakula hakijanunuliwa, na akamkuta mkewe akiwa anafua. Kaamua kutoa manguo nje akafua. Na siku hiyo aliamua kufua haikuwa ni siku rasmi aliyopanga kufua. Kwa hiyo akajipa kazi.
Mumewe akamwambia, nimekwambia kuna ugeni anakuja, baba yangu, mama yangu na familia yangu. Yule mwanamke akafungua kinywa akamjibu, watakula chochote watakachokikuta. Hao ni wazazi wako wewe na hao ni ndugu zako wewe, mimi hawanihusu. Yule bwana akaondoka akaenda zake kazini. Alipoondoka tu, muda ulipofika muda wa chakula cha mchana, mara akasikia mlango ukigongwa. Hodi hapa, hodi hapa. Yule mama akajua, wamekuja wageni wa huyo mzee huyo, mama zake, baba zake na ndugu zake. Mara akasikia sauti inafanana sasa na watu anaowafahamu, ikabidi aondoke ghafla, akaacha kufua, akaondoka ghafla, akakimbilia mlangoni kwenda kufungua. Ahmad tahamaki anamkuta ni baba yake yeye mwanamke na mama yake yeye mwanamke na ndugu zake yeye mwanamke ndio wamekuja ugeni. Mwanamke akaanza sasa kuhanja hanja. Itakuwaje? Ni wakati wa chakula cha mchana huo. Akaondoka mwanamke haraka, akakimbia kazini kwa mume wake. Hapakuwa mbali na pale nyumbani. Akakimbia, akafika hali ya kuwa na tweta, ameshahamanika. Anamwambia mume wangu, mume wangu, mama yangu na baba yangu na ndugu zangu wamekuja nyumbani, na sio kama ulivyosema wewe kwamba atakuja baba yako, mama yako na ndugu zako. Wamekuja nyumbani. Kwa hiyo mume wangu, naomba sasa, hebu tuende hotelini tukachakue chakula chenye hadhi ya wageni, niwanunulie baba yangu na mama yangu na ndugu zangu. Mwanamume akamuuliza, nilipokuambia atakuja baba yangu mimi na mama yangu mimi na ndugu zangu mimi, ulijibuje? Mke akamwambia, nilikwambia watakula watakachokikuta. Kwa hiyo akamwambia, nenda nyumbani, wageni hao waliopo wale chakula watakachokikuta. Wakati mwanamke akiondoka akienda nyumbani, na mume naye akaondoka kazini akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akakuta mwanamke amehamanika, ana wasiwasi, hajui afanye kitu gani. Akawaita wazazi wa mkewe, yani wakweze na ndugu zake, akasimulia habari ya kisa hiki alivyomwambia mke wake watakuja wageni na hivi na nini na nini. Sasa matokeo yake ni kwamba mmekuja nyinyi, lakini hakuna kilichotayarishwa kwa sababu mke wangu alisema wageni watakaokuja wanaonihusu mimi watakula watakachokikuta. Na hii wazazi wangu ndio mjue ndio tabia ya mke wangu. Yule mwanamke alimaliza kisa kwa kusema kullu yahsudu ma zaraa, kila mmoja huvuna kile alichopanda. Kullu yazra yahsudu, kullu yahsudu ma zaraa, kila mmoja atavuna kile alichopanda. Kwa kisa hiki, wewe mke ulio hapo nyumbani ukoje? Na we mmeo ulio hapo, mke wako yukoje? Kwa maana hii, twende kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Usiwe ni unabagua hali. Ucha Mungu ni popote, ucha Mungu ni kwa yoyote. Kisa kinaichia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.